Kuhama kwa nyangumi katika mipaka bahari ya Kenya kimewavutia watalii huko Watamu, kaunti ya Kilifi. Wanyama hao wamekuwa huku kwa sababu ya kuzaana na hata kutafuta vyakula, na sasa wanaondoka kuelekea kwengine ili kulea. Kevin Mutai pia anasimulia kwamba wamiliki wa hoteli wanapata afueni kutokana na idadi ya watalii ambao wanaongezeka maradufu.
Wavyele walinena mgeni karibu na mwenyeji apone, ndiyo hali inayoshuhudiwa katika baadhi ya hoteli za eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi. Kuongezeka kwa wageni hapa kutoka nchini na hata wa kigeni kumechangiwa na uhamiaji wa nyangumi ambao wamekuwa katika bahari ya Hindi humo nchini kwa muda mrefu.
These animals come from Antarctica. They come all the way to the warm areas, to the northern part of Kenya, and then back.
Kwa bahari tuko na big five. Na big five za bahari tunaongea kuhusu kasa ambao ni wa bahari, tunaongea kuhusu dolphin, tunaongea kuhusu nyangumi, tunaongea kuhusu the bullfish na pia na the rays.
Waziri Balala ambaye alikuwa miongoni mwa watalii walioshuhudia kuhama kwa wanyama hao amewataka wamiliki wa mahoteli kupunguza bei zao ili kuwavutia wageni kwa wingi. Nyangumi ni wanyama ambao husafiri maelfu ya kilomita kila mwaka, na sasa Wizara ya Utalii inapania kuwekeza katika sekta hiyo ambayo ni kivutio kikubwa kwa watalii ulimwenguni.
Mimi naamini kuwa tukifanya mikakati ya kuangalia watalii wa kinyumbani, itakuwa mikakati haya itanufaisha baadaye. Watalii wa kigeni wakianza kuja nchini, kutakuwa manufaa mara mbili.
Kwa sasa baadhi ya hoteli Watamu zimefurika wageni, lakini bado wadau katika sekta hiyo wanaitaka serikali kupunguza masharti yaliyowekwa kwa sababu ya kudhibiti virusi vya COVID-19.
Tourism's been negligible because obviously with the various problems of quarantining on return, people are not that keen to travel. We're seeing more and more Kenya tourists coming to the coast. Our difficulty at the moment is they don't like to come to a place where they can only drink in their rooms.
We've got guests coming here and providing an income to the local market and to the local people at a time when we wouldn't normally be busy.
Kulingana na shirika la WMA, nyangumi 200 wameonekana baharini kwa muda wa wiki 3 zilizopita.
99% of our guests have seen whales this season. What we do is we monitor how often the whales are seen during a period of time, and if they're seen daily, we'll advise people, and if we don't see them, again we'll advise the chances, whether it's 60% or 70%.
When you see it, you see how huge this animal is, because it's 40 ton, and the baby, just a newly born baby, is 1 ton.
Wanyama hao sasa wanahamia bahari kuu, lakini watarejea tena mwaka ujao msimu kama huu, kwani ni tabia yao kuzuru kanda ya pwani ya Kenya kutafuta lishe na hata kuzaana. Kevin Mutai, NTV, katika eneo la Watamu, kaunti ya Kilifi.